More than I didn't want to say on his behalf. Thank you so much, Mr. President.
Thank you so much. Itifaki zote zikizingatiwa, I've already been introduced. Reverend in the Anglican Church and the Chief Principal today, nimepatikana. I was supposed to have informed the owner of the parish and the diocese that I'm around. Sasa umeniweka kwa box. I never knew that this school is sponsored by the Anglican Church. So, chaplain, please, niokoe. Thank you, thank you. Thank you so much. Yeah, we are supposed to inform before you enter. So thank you so much. I believe you will assist me. Ndugu, neema ya Bwana itoshe. Yes, thank you so much. I have come for the first time to this institution. My friend has been telling me I'm the chief principal of Sawagongo High School, and I'm like, where is that? Today, I'm happy that I'm here. The mother of this school had invited me to her school sometime, Nyamonye Girls, and I'm happy that she's here. Na leo nafurahi sana kwamba natimiza haki ya familia. Mama aliponialika, baba ametimiza. Thank you so much. And because of that, parents, mniruhusu leo baada ya kufikiria, as I was thinking about what to give today to these wonderful parents that have informed that you are powerful people. Na vile mmekaa, jipigie makofi kwa lazima. Very wonderful parents. No wonder hampatikani kwa mitandao. Asanteni sana. Yeah, cool, cool, mumetuliza. Mzuri. Vijana wa siku hizi wanasema wametulia, you know. Wametulia. Asanteni sana. So, while I was thinking of what to share with you, parents and the candidates and the students of this institution, and particularly the 2025 10.6 group, I'm like, nitawaambia nini? And I saw the date is the 7th day of June 2025. Kwa hivyo nimekuja na maneno ya sakramenti saba. Seven. Na nimegundua ni AGM. Kwa hivyo iko AGM na kando yake chini baada ya mimi ni Prize Giving Day. Kwa hivyo nimekuja na leta A ya AGM na leta P ya prize giving. A ni ya wazazi, P ni ya wanafunzi. Wazazi wanapeana A, wanafunzi wanaperform. Bwana asifiwe. So wazazi, ninaanza na ninyi. Biblia inatuambia kwamba katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo ya pili, sura ya kwanza, sura ya 5 mstari wa 8, inasema, yule asiyeweza kushughulikia familia, jamaa yake, na hasa walio wa familia yake, ameikana imani na ni mbaya kuliko asiyeokoka. Yule asiyeshughulikia watu wa jamaa yake na hasa wa familia yake, ameikana imani na ni mbaya kuliko asiyeokoka. Na sasa nimekuja kuwaambieni, iwapo mtaangalia na itakayosema saba, ni ya kukana imani ama ni ya kuendelea. Ya kwanza, mzazi wa siku hizi wa Gen Z, na iwapo hamuelewi generation ambayo inaelewa kuwaliko, it understands more than you. Kitambo useme wana AI, yani artificial intelligence, wanaelewa kukuliko. Kabla hujasema washajua. Oh, mzazi, kama hutaelewa uko na tabu miaka hizi. Nimekuja niwachanue kidogo muweze kuelewa kabla hawajaelewa. Wazazi, habari zenu? Ili mpate kuelewa, fanyeni A saba. A ya kwanza, kuwa na kitu kwa Kiingereza inaitwa affection. Onyesha upendo. Ukionyesha affection kwa mtoto, anatulia. Mtoto akijua anapendwa, anasema, "Hata nisipoambiwa, hata nisipojua, uzuri napendwa." Umemaliza. Mzazi ukiwa na A ya kwanza, affection, wewe umemaliza kesi kwako.
Kwa hivyo hata elimu usiokuwa nayo na ambayo labda hauelewi inayoendelea, utapendwa na kuheshimika kwa sababu unapenda watoto wako. Hiyo ni A ya kwanza. A ya pili ni attention. Attention ni kuwa present and attentive. Amen. Wazazi walio hapa leo, you are really present. Na najua kuna wenye hawakuja ambao walisema, "Oh, Sawagongo, si ni kawaida kwenda kuambiwa ile vitu nataka kutoa na nimetoa, kwenda kuulizwa mbona watoto hawajafanya nini na nimefanya. Kuna haja gani ya kwenda tena? Wacha nikae, wengine wafanye," na hayuko leo. A ya pili ni kuwa attentive na kuwa present. Asanteni kwa kufika, jipigie makofi kwa lazima. Mumefanya vizuri kuja. Wasiohudhuria mikutano ya shule wanafanya mtoto asijielewe, atakuwa anajiuliza maswali, na sasa nilizaliwa na watu ama nilianguka? Akiona mtoto mwingine anahagiwa na mamake akimwambia, "My son, thank you, you are grown, umekuwa," na sisters wake wenye wameambatana naye wanasema, "Aki bro, you growing." Na ile kijana wako anasema, "Baba, katika jina la Yesu, mbona uliruhusu nizaliwe kwa ile nyumba ambayo hawajali, hawajali uwepo wangu kwa maisha yao?" So thank you for being present. Hata kuwa tu, hata kama hujalipa karo, lakini unapatikana, wewe uko chonjo. Attention. Bwana asifiwe. Ya tatu ni acceptance. Accepting your child for who he is. Hao vijana wa siku hizi, boys sasa wako endangered. Reason? Wazazi wengi hawa accept the boy child. In fact, tuna compare. Tunasema, "Dada zako wanakushinda, ona vile hata wewe ni wafanana tu na inaonekana au, na ikiwezekana hauta." Huyu kijana anabaki akisema, "Mnafanana na naonekana si, na ikiwezekana sita." Huyo kijana asipojua kwamba anapendwa na anakubaliwa jinsi alivyo, he will never perform. For you to get results and performance, accept your child. Baba, hata kama uliletewa, yaani ulileta mama yake ambatana. Mumenielewa, eh? Ulimuoa mama ambatana, hiyo ni mzigo yako, beba. Na umkubali huyo mtoto kama mtoto. Yes. Wacha kusema hii si yangu, hata sijui baba yake ni nani, hii damu si yangu, hii mbegu, sijasema kitu hapa. Acceptance ni kitu ya maana, inamfanya kijana anajiona kwamba yeye ni wa maana katika ile familia. Ya nne nimesema ni saba, naenda mbio. National school hautakani kuzungumza muda mrefu, lakini ile ya reserve unatakikana kuzungumza kwa sababu you are convincing everybody. Lakini hapa mshachanuka, mmecheki mbele, ni kurusha neno. Ya nne ni appreciation. Kijana akifanya vizuri, sisi Nilotes, mimi nikiwa mmoja wao, huwa tunaangalia from a distance na kusema, "Oh, ndio kijana yangu ya pili ndio ana perform vizuri kwa maths, anaongoza kama baba yake tu." Tunasema from a distance. Lakini wacha niwaibie siri, Nilotes, tubadilike. Mtu akifanya vizuri, ruka, kuwa sio twaya, ndio mtoto akuwe sio twaya kwa masomo. Hamjanielewa? Nimesema, ukimwimbia mtu, nimeona hapa madam akiimbiwa hapa, na hao vijana walikuwa wanaimba, ungeona kabisa. Ile original. Na unajua yetu tunaendanga kama ng'ombe na samaki. Pole pole, hatuna mbio. Madam alitandika hapo muziki chonjo. She was appreciated. Kijana akidance na kumuita jina. Wewe, sikuwa naelewa alikuwa anasema nini, lakini nilisikia tu, niliona tu madam akionyesha kwa matendo kwamba ameguzwa roho. Hello? Appreciate your child. Kijana wako akifanya vizuri, mwambie, "Wewe, kijana yangu mzuri." Najua unajua kusema vizuri sana. Hata nimesikia speakers wote hapa, unajua ku appreciate. Prof alifanya maajabu. Ati amekuja kupeana speech ya 7 minutes na yote ni appreciation. Thank you, Prof. Watu wachache ndio wanafanya hivyo.
Appreciate mtu na kumwambia umefanya kitu vizuri, unasikia tu, "Oh, si ni kawaida." Si kawaida. Mtu kusema kwa darasa, "So now class understood," you must appreciate that person. Appreciation is very important kwa mwalimu, kwa mtoto na kwa yeyote yule, hata kwa wazazi huko nyumbani. Mke wako akitengeneza chakula moto ya kuotea mbali, baba fika, fyeka, uliza ingine. Na ukiuliza hujashiba unasema, "Utamu. Hii chakula ni tamu. Nataka kuongeza ingine." Mpaka mama anacheka, anasema, "Oh, hakuna ingine." Ndio unamwambia, "Asante. Wewe ni yangu na nilijua sikukukosea, niliua the right." Wewe utasikia chakula ingine kesho yake ndio utaanza kukuja mapema. Unajua wanaume tunakaanga kwa sababu unajiuliza, "Sasa naenda kufanya nini?" Lakini ikiwa tamu, utakuja saa 10, unaanza kuuliza, "Oh, kumbe seng'enge ilikuwa imeanguka hapa. Oh, na huyu ng'ombe ni wa nani?" Na ni yako. Yaani amekuwa mkubwa mpaka hujui size yake. See, appreciation. Akina mama, ukiappreciate mzee wakati amekuja na carrier bag ndogo, umwambie, "Baba nani, wewe, nani alikwambia kwamba sikuwa na hii? Na imagine umeleta na uko nayo." Ataanzia hiyo carrier bag ndogo. Ukiappreciate hiyo ndogo, anakuja na carrier bag ya 10 bob. Ukiappreciate, anakuja na ya 50, na unajua inaambatana na mzigo. Ukiappreciate ya 50, inabadilika inakuwa box. Ukiappreciate box, inakuja gunia. Ukiappreciate gunia, utakutana na tuktuk kwa mlango. Ukiappreciate tuktuk, lori inaleta vyombo. Bwana asifiwe. Kumbe kila mtu anahitaji appreciation. Wow, appreciate your children. A number 5, accountability. Be accountable. Teach your children to take responsibility for their actions. Kijana akijua kwamba hii nitaumwa, hapa nitapigwa makofi, hapa sitaeleweka, atakaa vizuri. Lakini mtoto kama hajui, wewe kazi yako tu ni makelele, ona kichwa maji, paka, umbwa. Mtoto anaenda kuconfirm kwa umbwa, nafanana na hii umbwa kweli? You know, because the parent is not accountable. Tafadhali mzazi, kuwa accountable. Tell them this is wrong and this is right. Na ukishamweleza, akikosea, unamrekebisha. You correct, you don't punish. You correct. And when correcting, ukuwe baba, ukuwe Mungu mwenye anasema, "Nakupa ruhusa leo, usithubutu siku ingine. Na utakaporudia, atakayoambatana na marudio yako, usiniulize maswali." Basi kijana anasema, "Hapa naonekana kimeumana, lazima nikae rada." Na anakaa rada. Kitambo akae rada, amemaliza form 4. Akiendelea kukaa rada, amemaliza university. Akikaa rada, anakuuliza kama anataka kwenda ng'ambo ama anataka kupata degree ingine. Akikaa rada, anakuletea mke. Akikaa rada, amejenga kwake. Na akikaa rada, unajengewa yako. Na akikaa rada zaidi, unachungwa na kuajiriwa nurse wa kukuchunga uende ukizeeka pole pole. Accountability. Number 6 ni availability. Kupatikana. Being emotionally and physically available to your children. Help your children understand that wakati wako na shida, wa kumkimbilia ni baba, wa kumkimbilia ni mama. Na utampata kijana, by the way, akina mama wenye mko hapa, boys are your first, you being the mother, you're the first boy girlfriend wa boy wako. Girlfriend wa kwanza kwa hii dunia ni wewe. Kwa hivyo kaa ki girlfriend. Hello? Yeah. Nyinyi ndio mnaweza haribu boys. Na mnaweza fanya wakakuwa watu. Ukimwambia boy wako, "Wewe, sijui, baba hapa ananitesa. Na hii mateso." Kijana, na ni boyfriend wako wa kwanza, na ni wewe ndio girlfriend wa kwanza, anazusha. Anasema, "Mbuyu, unataka ngumi ama ni nini?" You see? Hiyo, chunga sana. Otherwise, usipokaa rada, utamharibu baadaye, badala ya kung'ang'ana kusoma, anang'ang'ana kukuchunga. Sasa akiwa darasani, wakati mwalimu anasema, "So," anasema, "Sijui kama mama amepata kofi." Wewe umepoteza network, mzazi. So please, be available, but show them. Hata wakati unakuja shule kama sasa, usikuje na changamoto.
Hivyo kuna watu wakipewa nafasi wasalimie mtoto for 20 minutes, yote ni stress. Baba yako ame, ndugu zako wali, hata mimi nime na nimeenda ni na ni yote hiyo. Sasa unamwacha mwanafunzi hapo ana baba ame. You can imagine the way you're destroying the brain. Hiyo 10.6 itakuwa ngumu kupatikana. So badala ya tabu yako yote, be available and show that you're okay. Hata Biblia inasema nawa uso, panguza mdomo, kaa kana kwamba umekula na hakuna. Usikuje na tabu, unaona hata mdomo. Siku tatu sija. Kijana anasema wa hii ni mbaya. Na mimi nakula hapa na mama anaelekea kwenda. Hiyo imeisha. Ya mwisho na ya saba ni advocacy. Advocacy, tetea mtoto wako. Tetea mtoto wako. Nashukuru sana wakati unatetea, sio kwamba ukuje na kesi na kuandika kwa mitandao. Tetea mtoto wako kwa kupeana mahitaji ya mtoto. Ukiambiwa toa, you advocating, unasema, "Excuse me, what else do you want for my child to perform? I am here as a parent and I'm responsible. Excuse me, can I get to know the requirements for an A?" Unakaa serious. Huyo una advocate mpaka walimu anasema, "Give him all the requirements." Na unapewa, na nimeona zingine ziko hapa. Walimu, ama hii ni ya kupeana subload? Sijui. Lakini zinakaa. Mtoto wako hana geometrical set na hajazoea. KCSE ikifika anaona geometrical set na kujiuliza, hii ni gani sasa? Calculator. Anajiuliza, wazee, hii yenye imeandikwa hivi wana calculate aje hapa? Kwa sababu hajawahi tumia. Excuse me, provide the tools. That is advocacy. Si lazima utete, teta kwa kupeana mahitaji ya mtoto. Kama kijana yako suruali imetangaza msimamo ya kusema naomba kuachwa, pima ingine. Unaweza kupata kijana suruali imekuja mpaka huku, lakini bado anaendelea sasa, sina ingine. Anyway, wacha avumilie akijua hakuna, lakini kama unayo, ma'am, hello, unatengenezaje nywele ambayo ni ya 3,000 na kijana ana longi ambayo imetangaza msimamo ya kusema mniwache? Baba, unapimaje suti na unang'ara mpaka unazungumza kwa sherehe zote? Wewe ndio unaalikwa, baba nani kuja sema. Wewe ndio unasema kwa kila sherehe. Na mtoto number one hana. Ama kama anayo ni ile imetangaza msimamo ya kusema iwapo utaoga ya kwanza na ya mwisho, usirudie kunivaa, naomba kuachwa. Advocacy. Wazazi, habari zenu? Nimesema utoke hapo ukiwa na A ngapi? A ya kwanza, affection; ya pili, attention; ya tatu, acceptance; ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Neema ya Bwana itoshe. Wanafunzi wapendwa, habari zenu? Mnipige makofi huko nyuma nisikie kama mnanisikia. Boys hawasikii. Haya, muinue mikono kama mnanipata. Wenye wako hapa ndio wananipata. Haya, wacha utapeana kwa niaba kama hawashiki, peana. Biblia inasema ni principle of an institution now. And I tell you solemnly. Akasema, next time when we shall be electing the executive council, especially the chairman, the secretary and the treasurer, we should consider the education background of the individual. End of quote. Niliumwa. Mimi ni Mnandi, nilienda jandoni na nikaambiwa usithubutu kuwa challenged na mwanamke yeyote. Na nimekalia kiti na ninakuwa challenged. Uchungu yenye nilihisi, nilijisikia kumshika huyu msichana na kumrarua. Lakini kwa sababu ni mtoto wa Sonko na natoka nyumba ya maskini, nikaona jela iko tayari. Nikaamua nawachana na yeye. So I went back. But at the back of my mind at night, there was that sound. The intonation ikiwa very smart. Education background. I had to go back to school Form 1 at the age of 25. Form 1, Lumakanda Boys High School. Mimi ni mzee, niko na beard. Namaliza Form 4 na miaka 29. Mazee, haikuwa rahisi. Hiyo ni passion. But as I speak, thanks be to God. Nilipochukuliwa seminary baadaye, nikaenda Arusha, Tanzania to study philosophy ya kanisa Katoliki. I was to become a Catholic priest. Anyway, later on out of philosophy, baadaye bishop naye akasema, for those who joined the missionaries without my consent, I'm sorry. Kanisa Katoliki ikisema sorry, mlango imefungwa.
Nilipoona mlango imefungwa nikauliza kanisa gani inafanana na Katoliki, wakaniambia Anglikana. Ndio box ACK, Limuru University Theology. Kumaliza nyumbani, kazi direct. Nikaanza kuwa motivational speaker. Nasema nini? Ndugu yangu, kama hauna passion haufiki penye unataka. Utaonea suu sasa. Number 3, perseverance. Wanaume ni kuvumilia. Ukiambiwa long hata hivyo imefika juu na ni kana kwamba hakuna ingine, badala ya kulia na kusema sasa wengine wako na long trouser nini nini. Sasa wengine wanajipaka. Number 4, planning. Wewe jipange bana, panga maisha yako, sema nitamaliza kidato cha 4, nitaenda, nitamaliza course ama nitamaliza university, nitamaliza, baada ya kumaliza nitafanya, nikifanya, nitafanya, nitafanya, plan. Ukipanga, hata ukijipanga kwa darasa, vile unaamuka asubuhi na vile utakavyokuwa kwa darasa, ukijipanga you will succeed. Those who plan will succeed. Those who fail to plan are planning to fail. So please plan. Number 5 ni participation. Ukiwa kwa darasa boys, ukitaka kutoboa participate. Yule mtu anakaa shotwaya kwa darasa mpaka wengine wanamwambia si nyamaze wewe. Huyo ndio anapita, lakini huyu mwenye aka tu. Unajua walimu wameajiriwa kusema maneno matano, nilisema mwanzo. Wakiingia kwa darasa wanaanza na neno la kwanza so, neno la pili ni now, neno la tatu ni class, neno la nne ni understood, maneno mawili ya mwisho ni any question, wamemaliza lesson. Kama wewe ni mwanafunzi chonjo, mwalimu akiingia ndani na wewe you are the one who is participating and you are a participating student. Mwalimu akianza so, unasema yes teacher. Akisema now, unasema continue mwalimu. Akisema class, una confirm niko ndani. Akisema understood, unasema kidogo. Na akisema any question, weka mkono juu kuuliza swali. That is a student who will succeed. Bwana asifiwe. Number 6 ni politeness. Mwanaume mzuri ni mwenye anavumilia na mwenye anakuwa mpole. Hii dunia inahitaji wapole, na wapole wote wangali hai. Hata neno la Mungu katika waraka, katika Injili kama ilivyoandikwa sura ya 5 na Mathayo inasema heri wapole, maana watairithi nchi. Jipange. Ukitaka 9, ukitaka 10.6 ni kujipanga. Prepare. Prepare boys, na tukiprepare tutakutana na ninyi baadaye, mnatoa A's ambazo hata wewe mwenyewe unashtuka. Ukiulizwa na mama yako ulipata ngapi, unasema mom, I can't imagine. Can you imagine an A, clean one, mimi. All the people A, because you're prepared. Yeah, prepare. Wazazi, prepare your children also. Prepare them. Jipange. Wakati unakuwa prepared, sisi mkiimba nyimbo zote za Kijaluo. Amen. Yeah. Hiyo ya kwenda mbinguni inaitwa nini? Polo. Yeah, hiyo. Unatangaza dum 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 dum. Hiyo. Twende huko. Results zimepatikana juu, tunakutana mkiimba na ukiringa. Kama baba ulikuwa umesoma unasoma Kiingereza yote mpaka unaweka law English yote unashika. Bas, very smart. Nipate kijana akisema I'm Otieno, I'm Omolo, I'm Onyango. I did my KCSE in the year 2025, got an A, joined university, and I did. I performed. I did. Yeah, I'm now. Nikisikia I'm now, ni better. Kuliko nikupata unasema mimi naelewa shida zote.